Kuna picture ipo behind kwa upande wa huyu binti mwenye mashetani. Yawezekana alipandikizwa kitu kutoka kwa Tony ili aweze kuwa mgongo wake wa kumsaidia na kumtetea kwenye majanga mazito ambayo yanatokea hasa ya vifo. Yaani, unaweza ukaja nielewa. Issue ipo hivi. Huyu bidada aliota au mashetani alimwambia kwamba Bisiwa ndiye mchawi, right? Yes. Sasa inakuja kuonekana jamii inaamini kwamba kwa upande wa Tony kuna shida, thus kila mtu anazidi kupotea kadri days zinaposonga mbele, si ndio? Make sure una subscribe, una like na kufinya alama kengele. I'm Timothy, now let's go. So inafika wakati Tony anaamua kumuua mtu na kutoa taarifa, yani tuseme hivi, inafika wakati ndugu anapokea taarifa za kushtukiza kutoka kwa kaka mtu kwamba muhusika au mgonjwa alipo pale, badala ya kukimbizwa kwenye kituo cha afya ili kupewa huduma, anapiga simu kwa familia kwamba ameshakufa, yani kuna mwingine amekufa. Sasa hujiulizi kwa nini binti mwenye mashetani anasimama upande wa Bisiwa kwamba ni mchawi, halafu jamii ya Bisiwa anayoishi nayo inaamini kwamba kuna kitu hakipo sawa kwa Tony. Haya, leo kuna binti amepoteza maisha kwenye house ya Tony, maiti inarudi nyumbani, msiba unafanyika kule, Tony anashughulikia kila kitu. Wewe unafikiri kuna picha gani ambayo inakwenda hapo? Ni yupi atakayesimama mbele kusema kwamba kwa Tony kuna usalama, hakuna shida yoyote, ingawa ndugu ameshuhudia kwamba binti anaanguka ndani na anapoteza maisha. Wanapotaka kuomba msaada anaambiwa anapiga simu Tony na kusema huyu mtu amepoteza uhai. Hiyo ni concept ambayo inahitaji kufikiri sana, na in deep zaidi ni kwamba huyu ndugu wa Tony aliyepo hapa alishuhudia binti anapoteza maisha, anaweza kuwa chachu au msaada kwa upande wa Bisiwa kwa kumwambia kile ambacho kimetokea nyumbani, na tayari usalama wake unaweza kuwa mzuri au mbaya kulingana na vile ambavyo Bisiwa atapokea taarifa na wengine halafu zikamfikia Tony. Hii ni mbaya sana. Na katika upande mwingine, hiki Tony ambacho anakifanya kina madhara makubwa. Yaani katika chama sawa, anafurahia kwa sababu mwanzo ndugu alimtenga sana, right? Sasa furaha alionayo kwa sasa ni majuto ya baadaye, na hivi ndivyo watu hupoteza maisha yao kwa sababu ya kuingia kwenye vyama vikiwashinda, mambo yanakuwa ni mazito. Ameshaonywa mara kadhaa na mkuu, lakini bado I think anafanya kwa sifa. Kitakapokuja kumramba atakuwa na majibu ya kusema hii ni nini? Sijui, labda kaburi ndilo litakalokuwa mwamuzi wa maisha yake ya baadaye. I think kwenye hii concept umepata kitu. Kwa hiyo wewe ambaye umejiunga kwenye chama alafu unafanya haya mambo kwa sifa, siku moja Mungu atakuja kuwa shahidi wako. Pole sana. Hata shetani anaweza kukukataa. So tusonge kwenye concept ya pili. Sijajua dhumuni kubwa la Sikitu kuweza kumkwepa mume wake Kitani nini. Yaani nimethink like huenda Sikitu kuna mambo behind anayafanya. Zipo tabia ambazo anazifanya. Even hata mama yake amesimama upande wa binti kwa kumwambia yupo sehemu fulani, ingawa anafahamu fika binti yupo wapi. Sasa Sikitu anajiuza au vipi? Najiuliza maswali sipati majibu. Yawezekana uhuru ambao alikuwa nao pale nyumbani, yani tuseme hivi, uhuru ambao apo nao kwa sasa nyumbani ni tofauti na uhuru ambao alikuwa nao kule kwa mume wake Kaniki. Ipo hivi, Kaniki alikuwa akiombwa wafanye tendo, lakini ilikuwa ni muda mfupi sana. Sijui kama mnakumbuka hizo moments, ni kama kule kwa Matula. Kwa hiyo inafika wakati sasa na yeye anaona ni bora atoke nje ili kufaidisha na mwili wake kulingana na kile ambacho kilikosekana. Sijui kama umenipata. Thus nimethink kwamba huenda kuna tabia kadhaa ambazo anazifanya nje, na in fact akirudi nyumbani mama yake mzazi atamuuliza au atampa taarifa kwamba mmeo kafika hapa kakuulizia, lakini lawama zake kubwa anasema kwa nini kwenye simu hapatikani. Sasa huenda kuna kitu, kwa nini mama amtetee binti? Kuna namna, huenda Sikitu anataka kuolewa na mwanaume mwingine, hii ni possible, lakini sijui kwa nini haya mambo yanafanyika. Labda kuna mtego ambao wanauandaa ili kuweza kumnasa mume wao kujua kile ambacho anakifanya. Na swali kubwa la msingi ambalo mimi nimejiuliza ni vile ambavyo Sikitu atakaporudi kwa mume wake nyumbani, maybe days goes, akarudi halafu akauliza Dada yako au mdogo wako yu wapi? Itakuwa ni moto, kwa sababu na yeye pia amepelekwa katika sehemu ambazo wafu wanakaa. Bwana, ni pabaya. Sijui, hatujui mtazamo wa mama na binti ni nini, lakini wayafanyayo ni dhahiri kabisa kuna kitu wanakijua, na mume wake na Sikitu amestuka. Kwa nini mama hapokei fedha? Na kama akili haijamkaa sawa, lazima ajiulize, kwa sababu fedha ambazo anazipata hazipo katika mikono salama ya mtu yoyote ambaye anazipokea. Lazima kuna kitu kinaweza kumkuta. So masharti alionayo Kaniki yanaonekana kuwa mepesi zaidi, kwa sababu yeye kazi yake ni kulala na joka huyo ambaye ni mwanamke, then pesa zinafanyaje? Zinatoka. Sasa imagine siku moja Sikitu, yani bahati mbaya itokee, aingie kwenye hiki chumba na akamuona huyu mwanamke na asilione joka na akatoka salama, itakuwaje? Sijui kama ndoa itavunjika au itaendelea. Hayo ni mawazo ambayo mimi na think for mbele huko, lakini I don't know if yata happen au hayataweza ku happen, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba cha kujifunza kipo. Kama hujifunzi, it is up to you. Kuja kwenye concept ya mwisho, I think huyu Shem baada ya kupokea fedha na kusema kiunoni kuna shanga, say, unajua hii series bana ina mambo fulani hivi kidogo kama unakaa na watoto. Anyway, by the way, hakuna shida. Atakubali kutafuna kwa sababu anasaidiwa. Na tokea mwanzo Clam alipokuwa anazungumza na hawa ndugu zake wa karibu, tuliona reaction ya mke wa Shem tunaita, tuliona jinsi ambavyo anatamani kufanya mazungumzo yake ni kama ishara zilionyesha kuvutiwa na huyu mtu kwa sababu ya fedha alizonazo, na ni miongoni mwa masharti ambayo Clam amepewa kwa sasa kuweza kulala na ndugu, na huko nyumbani kwa mama anaanza kumjengea nyumba na kila kitu kinakuwa sawa. So historia inabadilika zaidi kwamba kile kitendo of course kwenye jamii hakikuwa na impact nzuri, right? Yes, yani kitendo cha Clam kulala na mama yake light kingetokea, yani kingekuwa na tafsiri mbaya sana kwenye jamii. Kuna watu huwa wanafanya hivi vitu wanaiga, unajua yani kuna vitu vinafanyika kwenye series, mtu anakopi na kupaste. Kwa mfano mtu anapambana mpaka ame struggle kutoka kwenye maisha magumu, ameenda kwenye maisha mazuri kwa fedha halali, amefanya kazi. Kuna mwingine ana appreciate kile kitu, anaingia kupambana, ana focus na maisha, hatimaye anatoboa. Sio kama unanielewa eh? Sasa inafika wakati Clam Anglate ingefanya kile kitendo cha kulala na mamake, kuna baadhi ya watu wangeiga kufanya vile vile ambavyo Clam amefanya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaita ni positive situation ya Clam kuhamia kwenye segment nyingine ya kulala na ndugu, kwa sababu hata kama lawama zitakuwepo hakutakuwa na uvunjifu wa yale yote ambayo yangetokea huko nyuma. Light angelala na mama yake mzazi, yani ingekuwa ni mbaya sana. Jicho limetazama mbele na maandishi pia ameliona hilo. Kwa hiyo tusubiri kuona huyu mwanamke akitafunwa na Clam, lakini pia upande wa mchungaji, kwa sababu kuna concepts zipo huko nyuma, of course hazikuwa nyingi, those nimeunganisha hapa. Upande wa mini mke wake na Pastor Chiko, I don't know kama ataondoka au atabaki. Yeye amesema anabaki pale, yani kwa namna yoyote aweze kujiunga na chama, lakini mimi nafikiri Mwamba lengo lake kubwa lilikuwa ni kumtafuna, na sidhani kama ni kumuingiza kwenye chama, kwa sababu labda amezungumza na mkuu alafu mambo yamekuwa tafrani. Hiyo pia huwa inatokea, sijui kama mnapata kitu hapo. Kwa hiyo kuna mengi ya kuweza ku catch up kwenye mind ili kila kitu kikae sawa as series inasonga, lazima kuna vitu ambavyo unavipata. Ukiona sijatoa kitu ujue niko natazama jinsi ya kuweza kuangalia concept za muhimu kuweza kuzianalyze, kwa sababu analyzation ya movie hasa hasa tamthilia haibezi kwenye kila kitu ambacho kimetoka unaweza ukakifanyia analysis. No, lazima tuangalie concept za muhimu ambazo zina mashiko kwenye jamii na zina educate jamii. Mtu anaweza kupata lessons akapata kile ambacho anastahili kupewa au sabana. Yes, jicho langu na mimi jicho langu akili yangu ipo sawa na wewe, lazima niangalie vitu vya msingi nikupatie vikufae maishani. So make sure una subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. I'm your Timothy. See you until the next time. Peace out. Ciao.